Yako, mwambie Mungu, naomba niepushe nazo, sizihitaji hizi changamoto, nahitaji Mungu uwe wewe, unitawale wewe. Hakuna shetani atakayepita katikati hapo, hakuna. Faida ya kuzungumza na siku yako, faida hiyo utazipata. Nina faida zangu kama 5 hapa, nataka nikupatie jinsi ya kuzungumza na siku yako. Faida ya kwanza, utapata uongozi wa Mungu. Faida ya pili, utafanya maamuzi sahihi ya siku yako. Faida ya tatu, Mungu atakuepusha na machangamoto katika hiyo siku. Faida ya nne, utajenga uhusiano wako mzuri na Mungu. Faida ya tano, utapata amani na utulivu katika moyo wako. Kwa hiyo lazima uweze ukafuata hivyo vitu. Haleluya. Labda niende nimalizie tu kwa kuongea na wewe, kusisitiza uweze kuongea na siku yako. Siku hiyo, siku inavyoanza tu ile siku yako unaanza, anza kwa kumshukuru Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa sifa, na kama Mungu wetu ni Mungu wa sifa, lazima Mungu unapomsifu ndipo anapokushushia baraka. Na alipoona siku yake anaelemewa, akamgeukia Mungu. Tunamwona Adamu hapa, alizungumza na Mungu katika bustani ya Eden, na Mungu alimuuliza kuhusu kula matunda na mti wa miujiza. Lakini kwa nini Mungu alimsamea Adamu? Haleluya. Si angemchinja pale, kwa sababu pale alikosea, akaona ngoja azungumze na Mungu, na tuliona. Hebu nenda kasome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Tuende tumwangalie ya pili, nenda kumwangalie Abraham. Abraham alizungumza na Mungu kuhusu kuangamia kwa mji wa Sodoma na Gomora, na Mungu alimwambia kwamba angewaangamiza kama angepata watu 10 wenye haki. Lakini Abrahamu aliongea na nani? Na Mungu. Nenda kasome kupitia hii Mwanzo 18 mstari wa 16 mpaka 33, utaona hapa Abrahamu alivyoongea na Mungu. Tukimwangalia Musa, Musa naye alizungumza na Mungu. Tena Musa tunamwona mara nyingi sana amezungumza na Mungu. Angewaongoza wana Israeli kutoka Misri hadi nchi ya ahadi Kanaani. Musa aliongea na Mungu. Tunaenda kumuona tena Daudi alizungumza na Mungu kuhusu kuleta sanduku la agano Yerusalemu, na Mungu alimwambia kwamba angebariki nyumba yake. Nenda kasome hii Samueli wa kwanza 4, ukianza wa kwanza mpaka ule wa 7, utaona habari zake hapo. Na Mungu alimwambia kwamba angepewa hekima na utajiri, na alimpa. Kwa hiyo hivi vitu vyote nataka nikuambie kwamba, nataka kukumaanisha kwamba Mungu ukimuita na ukaongea naye katika siku yako, Mungu anasikiliza. Tumemwona Yeremia pia alizungumza na Mungu kuhusu kupewa ujumbe wa kuonya na kuwapeleka kwenye toba. Watu wakapeleka wakaenda kwenye toba. Msome Yeremia 1. Haleluya. Yote haya nataka nikupatie mifano ya hawa watu ambao kwenye Biblia ambao mpaka leo imekuwa ni vielelezo vyetu. Kwa hiyo hata wewe ukiongea na Mungu siku ya leo, ukamwita Mungu siku ya leo, Mungu atakujibu. Mwangalie Petro, mwangalie Paulo ambaye alikuwa Sauli mpaka akabadilishwa jina akawa Paulo. Mungu alimuokoa. Alikuwa kwenye dhambi na Paulo aliongea na Mungu, Mungu akasikiliza sauti yake. Haleluya. Ukisoma Matendo ile ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka 31 unaenda kuyaona hayo mambo. Tukisoma katika ile Yeremia 29 mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu. Kwa maana sisi tukimtafuta Bwana kwa moyo wetu tutamuona. Nenda kaisome ile Isaya 58 mstari wa 11 mpaka 12. Kwa hiyo siku ya leo, acha nimalize namna hii. Siku ya leo Mungu anaenda kusikia sauti yako ambayo ulioiomba katika siku yako. Twende tukaombe sasa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaleta somo hili mikononi mwako. Angalia watoto wako toka nilivyoanza nao pale saa 10 za usiku mpaka nilipomaliza mida hii. Jehova Baba, wewe unaweza. Achilia nguvu zako, achilia nuru yako Baba. Tunapoenda kuomba sasa, ninaenda kuleta maombi mbele yako, maombi ya watoto wako, ukawafungue katika jina la Yesu Kristo.
Ombi langu la kwanza, ninaenda kuomba e Bwana, e Bwana Mungu wa Israeli, ninaanza siku hii, watoto wako wanaanza siku hii, wanakabidhi siku yao mikononi mwako. Ninaomba uwaongoze na uwalinde. Wamekukabidhi wewe Bwana njia zao, uwasaidie kufanya mapenzi yako. Uwe nao siku hii ya leo, uwalinde na mabaya yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu roho hai. Asante Bwana Mungu wa majeshi, ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kuwabadilisha kabisa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana njia zao unaenda kuziongoza. Ninaamini ya kwamba unaachilia malaika ambao Bwana wanaenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Unaenda kuwaongoza e Bwana, unaenda kuwalinda e Bwana, unaenda kuzibariki njia zao katika jina la Yesu. Unaenda kuwasaidia, unaenda kuwaponya, unaenda kuwarejeshea, unaenda kuwabariki, unaenda kuwainua kwa jina la Yesu. Asante Bwana, unaenda kufanya siku ya leo. Asante Bwana, unaenda kufanya siku ya leo. Baba, siku ya leo unaenda kuzungumza nao siku yao. Baba, unaenda kuachilia neema, unaenda kuachilia baraka, unaenda kuachilia urejesho, unaenda kuachilia kibali, unaenda kuwavuvia nguvu yako katika jina la Yesu. Baba, uwainue watoto wako, wanakuhitaji wewe. Ndio maana Bwana wanaongea na wewe, ndio maana Bwana watoto hao wa kiume na wa kike wako mbele yako, wanahitaji uponyaji. Kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wanahitaji kazi, kuna wengine wanahitaji biashara zao ziendelee, kuna wengine wanahitaji mitaji, kuna wengine Bwana wanahitaji wawe na amani, kuna wengine wanakuja kutoa shukurani kwako. Mungu, achilia neema yako siku ya leo juu yao katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Bwana unaenda kufanya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.